Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz, Snoop Dogg. Tunavyofahamu bana Diamond bado yuko nchini Marekani na anaendelea na shughuli zake au maandalizi yake ya kutoa album ambayo inatoka mwaka huu. Japokuwa hatujajua ni mwezi wa ngapi, lakini kulingana na Diamond kabla hajaenda Marekani alisema kwamba albamu yake imeshakamilika kwa asilimia 80. Kwa hiyo nahisi hizo asilimia 20 ambazo zilikuwa zimesalia basi ameenda kumalizia kule nchini Marekani. Tumeweza kumuona toka amefika kule, japokuwa alienda kwenye tuzo ya BET pia. Bahati haikuwa kwa upande wake, hakuweza kushinda tuzo hiyo ya BET na akawa amebaki kule kule kuendelea na shughuli zake za muziki. Tumeweza kumuona studio na wasanii tofauti tofauti toka amefika kule nchini Marekani. Tumeona akiwa na Busta Rhymes, tumemuona akiwa na Wiz Khalifa, tumeona pia akipiga story na watu kama kina Akon, watu tofauti tofauti kina Swizz Beatz, akiongea na mke wa Swizz Beatz ambaye ni Alicia Keys. Kwa maana yake tu ameshafanya mambo mengi akiwa nchini Marekani. Japokuwa watu wengi wanakuwa wanamponda, yuko kule nchini Marekani kwa ajili ya kupiga picha na wasanii wa Marekani. Anatengeneza albamu ya picha na sio tena albamu ya nyimbo. Yeye yuko kule kwa ajili ya kutengeneza albamu ya picha na sio albamu ya nyimbo. Sasa Diamond pia jana ameweza kusanua picha, ameposti picha kama 10 hivi akiwa na msanii Snoop Dogg kutokea nchini Marekani, na alikuwa anamshauri baadhi ya mambo akimwambia kwenye muziki nitakupambane, fanya kazi kwa bidii, usikate tamaa, usilizike na namba ulizonazo, kama labda mimi nikitoa video zangu zinatembea sana, zinapata views wengi, kwa hiyo ukafikia point ukaridhika, ukasema kwamba sasa na mimi hapa sina vimba sasa, na maana yake sifanyi kazi tena kwa bidii, kwa juhudi, vitu kama vile. Kwa hiyo inabidi ni relax. Anamwambia kwamba fanya kazi kwa bidii, usiridhishwe na namba ulizonazo, vitu kama vile. Diamond yeye alikuja akapost picha hizo na kusema kwamba listen, learn from the kings and you will achieve more. Afu akamtag pia Snoop Dogg, afu akaja akaweka hashtag Swahili Nation, akasema hashtag Swahili Coast, West Coast, afu akaweka hashtag Wasafi, afu hashtag WCB for life. Sasa baada ya kusema hivyo, Sallam SK akaja kucomment hapa na kusema kwamba unajua kuna yale maneno ya watu kwamba msanii wenyewe huyu hapa hana issue sasa hivi ameshaishiwa, huku watu hatumtambui, hana swaga kabisa, muziki wake ushagaisha, alikuwa ni wa miaka ile. Yeye akaja kusema kwamba Sallam SK akasema kwamba ushamba huo, Snoop Dogg mwenyewe kazeeka, unatutishia sisi, unajua zile kwamba Sallam SK anamwambia Diamond kwamba huo ni ushamba, Snoop Dogg mwenyewe kazeeka. Afu akaweka emoji fulani za kucheka, kwa maana yake anawatangulia wale watu ambao watakuja kusema kwamba hana issue huyo msanii wenu, hana sini nini na shagaishiwa. Lakini ni hatua kubwa sana hata kukutana, kwa sababu hata kukutana tu na kina Snoop Dogg, kukutana na kina Akon, kukutana na wasanii tofauti tofauti nchini Marekani wanakubadilisha hata mindset, wanaweza kushauri, unajua muziki asili tutakuwa tufanye hivi, tunaangalia soko, kwa sababu wenyewe kwenye game kitambo wapo. Kwanza kupata ushauri kwamba ukitaka kufikia huku utoboe, fanya muziki wa aina hii, pitia njia hizi na hizi na hizi uweze kufika nchini huku uweze kusikiliza. Hiyo ni jambo kubwa sana. Hata kama mtasema ameshaishiwa Snoop Dogg ana issue, lakini lazima tu appreciate mwamba anajitahidi sana. Sasa baada ya Sallam SK kusema kwamba ushamba huo Snoop Dogg mwenyewe kazeeka, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa atamwambia Sallam SK yeye, ndio bado Snoop. Huyu anasema kwamba Sallam SK huyu atakuwa ni nani vile atakayeongea hivi. Wanasema kwamba Sallam SK kanafiki sana wewe kamende. Wanasema kwamba da sio fresh. Wanasema kwamba yani wewe jamaa uko na uswahili mwingi sana. Wanasema kwamba but he got money though. Wanasema kwamba hatujali kama kazeeka au wanasema kwamba old, anasema kwamba old is gold, kwamba vya kale ni dhahabu. Wanasema kwamba wewe Sallam SK ni mpuzi sana. Wanasema kwamba ndio maana umebaki. Wanasema kwamba vya kale ni dhahabu, never forget. Wanasema kwamba kidogo nimwambie umeniwahi. Wanasema kwamba Sallam SK yeye, Mungu awasimamie management yote ya Wasafi, mzidi kutoboa. Hakika WCB under Simba mmefanya tasnia ya mziki kuwa bora. Diamond mziki wa TZ, usingekuwa Diamond na mziki wa Bongo usingefika huko. Wasema kwamba Sallam SK salama akili zako unazijua mwenyewe, sema ndo wataongea hivyo wale ambao hawajui mziki. Wasema kwamba Sallam SK kazeeka wapi, watu hawajui Najua unajua kuwa wasanii wa zamani ndio wasanii wamewekeza muda mrefu sana, na sasa hawa wasanii wa sasa ndo wao bado wanajitafuta. Diamond ni mtu mwenye akili sana, au watu wote ni hatari bro. Marekani yote inajua hata hao sasa anawapa sikaandika nini, lakini kwamba alikuwa anamaanisha kwamba wasanii wa zamani ndio wana madini sana, kwa sababu hata wasanii wa sasa hivi bado wenyewe wanapambana kuweza kufika mbali zaidi. Hata ukichukua msanii ambaye ni hit ambaye ana hit kwa sasa hivi nchini Marekani, hata kuwa na ufundi, hata kuwa na maneno mazuri ya kukushauri au njia za kukuongoza zaidi kama akina Snoop Dogg, Akon, vitu kama vile akina Busta Rhymes. Wanasema kwamba we ni mpuzi sana Sallam SK. Wanasema kwamba Sallam SK, you don't deserve to be Diamond manager. No wonder he didn't take you on this trip. Tatizo watu wengine wanachukulia kama vile Sallam SK kamaanisha ni utani tu, kwa sababu wanajua watu watasema maneno kama hayo. Wanasema kwamba Sallam SK Harmonize ataenda kupiga na jamani, region never grow old young money. Wanasema kwamba Sallam SK ushamba huo, hizo cup kanunua kwa Snoop Dogg. Wanasema kwamba Sallam SK wewe ndo mara ya kwanza kuona Snoop anapiga picha na Diamond, tuulize sisi ambao tunamfahamu. Wanasema kwamba hajamaanisha hivyo, kaongea kama watu wa upande wa pili watakavyoongea. Tatizo nyinyi mmemtafasiri vibaya. Wanasema kwamba Sallam SK hayo ndo maneno ya kina Soudy Brown na Mwijaku. Wanasema kwamba ndio maana wakubwa tushaelewa kamaanisha nini. Wanasema kwamba Sallam SK jitahidi jamani, tunajua kuwa mkiamua kufanya jambo linakuwa kubwa sana. Angalieni hata msanii ambaye kwa sasa yupo hit awepo kwenye album yetu ya Dunia. Anasema kwamba wewe ndio uzeeki, hata watoto wako hata watoto wanakuwa wanakuacha kama ulivyo. Unasema kwamba bro, achana na hilo. Nilikuwa najua Simba ni mrefu, kumbe naye chanduku. Unasema kwamba Sallam SK ng'ombe azeki maini. Unasema kwamba kazeeka kwao kwetu, yani nadra sana Bongo, matukio makubwa kama hayo, heshima kubwa kwa Diamond Platnumz na ataendelea kutuheshimisha. Wanasema kwamba Sallam SK, bosi Sallam SK, mtuache, tunajua huyo ni FDQ wa Marekani, lakini ndio hivyo tumetulia, anatupa darasa kidogo, tunajifunza mambo tofauti tofauti kutoka kwake. Wanasema kwamba Sallam SK wewe mpuzi sana. Wanasema kwamba Sallam SK ndio maana Diamond kamsikiliza Snoop Dogg anazeeka, maana anajua mengi kuliko yeye. That's why Diamond katulia sana, anasikiliza madini. Wanasema kwamba ila kweli lakini du, wanasema kwamba tunataka wazee kama Snoop Dogg, Busta Rhymes na ndio madaktari bingwa wa mziki. Wanasema kwamba Sallam SK wa Molo mwenzangu una wivu tu kama nini. Wanasema kwamba Sallam SK bosi, najua unatumia humaanishi, unajua unatania humaanishi, ila yote hii ipo kwenye mipango ya kutengeneza albamu iliyo bora zaidi. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.